Ndugu wangu, ngoja kwanza. Mbona hatufiki? Tumezurura mpaka mimi miguu yani inauma. Yaani unajua inapita.
Hata sielewi hapa. Tumepita kila tunaenda tunarudi tunaenda tunarudi tuliona kila mtu.
Nilijua hata singekuja bwana. Hebu subiri kwanza. Wewe umesema Sister Maila kote anajulikana. Na hapo hata alipohamia jinsi unapajua wewe ulishaikwenda.
Ndio, lakini ya siku nilikuja usiku, hata kama ningekuja usiku maana ningekumbuka. Lakini sasa nashangaa sasa nimesahau kivipi.
Tumekilamba.
Hatari.
Ehe. Twende tutajua kwa uko mbivu na mbichi. Mara tatu. Toba toba.
Yaani ndugu wangu, maana tukiwa tukizunguka tukirudi tunamkuta mtoto hapa. Kwani mtu ana kwao?
Ngoja kwanza. Tumuulize huyu mtoto. Iwenda anamjua huyu. Sababu wewe umesema anajulikana.
Haya, tumuulize.
Mtoto ujambo?
Jambo hiyo vipi? Nilivyonipita hujaniona?
Mtoto mzuri, unamjua Sister Maila?
Hata kama namjua, lakini siwaambii bure.
Kwa hayo.
Yamekuwa hayo.
Habari ndio hiyo. Na shughuli vipi?
Shoga yangu hapa tu tuwapole. Tununulie pipa pelekezi bila hivyo.
Baba haya ni yatima, tu hapo.
Kwa kweli.
Nunulie pipi mi mtoto. Ni vipi?
Eti BFF unamsikia hataki pipi.
Hapo tukaze kaze tumtompe hata 200.
200 we kuweza?
Sasa unataka shilingi ngapi?
Ngapi?
Hapo nipeni 10,000.
10,000?
Au mnataka kuelekezwa au mtaki?
Tunataka shoga yangu.
Unataka shoga yangu. Hapo tu tumpe 10,000 shoga yangu hata muda.
Ngoja niangalie kwenye pochi kama ninayo.
Angalia. Itoe tu shoga yangu mpe. Maana tumezunguka kwa tangu asubuhi. Yeye atafutwa mpe tu.
Mambo si ndo hayo. Hapa nitawaelekeza shoga shogile. Mnayomuulizia yupo hapo nje. Nimepita sasa hivi hapo nimemuona. Mkienda tu mtamkuta hapo nje. Yaani hivi moja kwa moja.
Haya, asante.
Da, na watu wenye jeuri niwakomesha.
Hey. Nyumba yenyewe ndio hii hapa. Sister Maila sio pale.
Kutoka pale hadi hapa 10,000.
Hatari.
Hela imeenda. Tumeingizwa mkenge wa mamba. Mchana kupe. Kweli ukisikia mjini ndio.
Ehe, kulikoni? Mbona mmeganda kama masanamu? Si mmeshafika sehemu? Ehe, mbona hoi hoi? Tumeahidiana safari saa 2 mpaka sasa hivi saa 12. Mnataka kwenda wapi?
Wewe acha tu, yalotukuta ni mazito.
Wewe acha choyo tukuta. Kaelezee.
Mmewakuta yapi? Tangu saa 2 mpaka sasa hivi saa 12. Basi litakuwa balaa.
Balaa sio ndogo.
Ah, sio ndogo. Eh.
Mnanichanganya. Haya ndio mseme kilichowakuta kipi?
Ndio mwenyewe yule pale.
Mtume. Yaani kama ndio yule, tusiongee chochote mpaka aondoke. Kwanza mmeshayafaga yule mtoto hasemeki, huku mtaa mzima tunamjua. Mtoto kigagu yule. Yaani kigagu nakwambia leo mmeyavagaa. Yule mtoto hashikiki yule. Na hapo mlipo mna Mungu tu mpaka mmefika mpaka hapa kwangu.
Yaani tumechoka, tumeishiwa hadi pumzi.
Sasa mnanifungua akili. Hii nyumba mimi naijua, lakini tulikuwa tunapita hapa napita. Yaani tumeamka saa 12 tuje kwenye safari. Lakini nyumba tulikuwa tunaipita kila muda. Ya kweli.
Ila kweli Sister Maila, kama tulivyopanga jana, tuwai. Matokeo yake mbaya yalotokea, tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi mpaka saa 12. Hiyo safari tu basi tugairishe, tutaenda hata kesho.
Bora yani hiyo safari imeshagairishwa hapa hapa, na kuhusu habari za mtoto mimi sitaki kusikia.
Yaani tumempa hadi 10,000.
10,000, hiyo 10,000 mimi nitawapa hata 20,000. Sameheni, yani yule mtoto anakubadilikia dakika 0 kinyonga hana rangi. Yaani bora hata chochote mlichompa hata kama mmempa zaidi ya 10,000, sameheni jamani, twendeni ndani, safari kesho. Huko tunapoenda hatuwezi kujua, tunaweza tukapata maajali, tukagongwa na mabajaji.
Hiyo hela sameheni, mimi nitawapa hela nyingine. Sawa, hata msijali, lakini yule mtoto afai hata kwa kuzungumziwa. Twendeni ndani, tuondokeni ndani na hatuna ile. Twendeni, twendeni. Twendeni.